Tuanze moja kwa moja. Ukitazama kwanza, tuanze bila kujali nini wala nini, Makonda na Ridhiwani ni story.
Ni story kwa maana ya kwamba wana sifa ya kihabari, kwa sababu sasa hivi unapozungumzia wakuu wa wilaya maarufu nchi hii, huwezi kumweka kando mtu anaitwa Paul Makonda. Ni dhahiri shahiri, naweza nikasema kati ya wakuu wa wilaya wenye kufahamika kwa kiasi kikubwa, na hata wakati mwingine unaweza usiwafahamu wakuu wa wilaya waliopo katika mkoa wa Dar es Salaam ama jiji la Dar es Salaam, ukamfahamu sana Paul Makonda kwa maana amewameza wenzake, na sio kuwameza tu wakuu wa wilaya. Paul Makonda anaonekana kuwa na nguvu na kutikisa mpaka ngazi za wakuu wa mikoa wengine hawafahamiki, lakini Paul Makonda nchi hii leo hii anafahamika. Lakini mtu kama Ridhiwani Kikwete ana sifa ya kihabari kwa maana ya kwanza tu nafasi alionayo ya kuwa mbunge, lakini pia sifa ya umaarufu tu waliokuwa nao pia ni kitu kingine ambacho kinaongeza sifa zaidi ya hawa mabwana wawili kuweza kutumika. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa pengine watu wa Mawio waliweza kuangalia visa hivyo viwili na kuweza kuwatumia kama sehemu yao ya kuweza kutengeneza habari picha na kuweka katika ukurasa wa mbele ya mtu ambapo unapopita katika kibanda cha kuuzia magazeti, alafu ukaona picha zile na caption zake ambazo zimewekwa katika ukurasa wa mbele, pengine ni vigezo hivyo ambavyo waliweza kuvitumia.
Sasa shida na sijui, hebu nisaidie Martin na Edwin hapa. Ukisoma Mawio toleo la 178 la Alhamisi ya Disemba 17 mpaka 23, 2015, habari kuu inasema kumekucha, Magufuli awaita Salim Warioba, Maalim Seif Shein wakubaliana. Kuna picha ndogo ndogo za John Magufuli, Dr. Salim Ahmed Salim, Jaji Warioba, Shein na Maalim Seif. Halafu kuna picha ya Ikulu kuna habari inasema Ikulu yazidiwa madeni. Lakini picha kuu inayoliuza gazeti la Mawio ni ile inayodaiwa ni ya Ridhiwani Kikwete na anayedaiwa ni Paulo Makonda. Imeandikwa juu UDC unatafutwa mbali. Paulo, afu caption kwa maana ya maelezo ya picha yasema Paulo Makonda akimfunga kamba za viatu Ridhiwani Kikwete siku chache kabla ya kuteuliwa na Baba Riz kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwangu kinachonirudisha nyuma na kujiuliza maswali ni kwamba kama ni huyu ni Paulo, mbona Paulo aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya siku nyingi sana, lakini picha zake zianze kuonekana Disemba 2015? Ina sifa ya kukaa hapa, Edwin.
Okay, asante sana. Kimsingi habari picha hiyo ina sifa ya kukaa hapo. Ina sifa ya kukaa hapo tofauti na habari nyingine. Tumeona Magufuli awaita Salim Warioba na Maalim Seif Shein ili kuweza kutafuta maridhiano, imeweza angalau kufunika habari hizo nyingine. Tuzungumzie kwanza kabisa kwamba habari picha inaweza ikawa ina sifa kubwa kuliko habari ya kawaida ambayo si habari picha. Hiyo niweke wazi kwa watazamaji wafahamu hilo. Lakini kwa kitendo hicho kwamba muda mwingi umepita hadi kufikia hapa Disemba na tunaiona habari hiyo kwa sasa hivi inatoka. Mimi naweza nikasema habari hiyo ipo kwenye wakati mwafaka sana kwa sasa, kwa sababu inaweza ikawa ina reflect, inajaribu kuonyesha wapi serikali ya nne ilipokosea na ilipokuwa inajaribu kwenda kuwapata viongozi huenda kwa sifa ambazo kupitia mlango wa uani, kwa sababu sasa hivi serikali mpya chini ya rais wetu Magufuli nayo itapitia katika ngazi hizo za uteuzi wa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Sasa inaweza ikawa ni alert, kama taa nyekundu kwamba tulikosea tulikotoka, lakini sasa basi rais aliyoko madarakani au viongozi walioko madarakani wasije wakakosea, kama kulikuwa kuna habari mbili tatu za kwamba kuna baadhi ya watu wanateuliwa kwa kufata misingi mingine ya mlango wa uani na sio uzoefu au kukubalika na uwezo katika uwezo binafsi kwenye uongozi wa mtu kuwekwa hapo. Kwa hiyo habari hiyo kwa sifa ya impact bado itakuwa ina impact kubwa, kwa sababu matokeo yake tumeyaona katika serikali ya awamu ya nne, na huenda kwamba kama tunataka matokeo makubwa sasa kwa serikali ya awamu ya tano ya hapa kazi tu, Basi watu ambao watakaoteuliwa, kwa sababu nafasi za kuteuliwa zipo kwa mujibu wa katiba, kwa mamlaka ya rais, huenda sasa ni alert kwa rais kwamba licha ya kuwa na mamlaka makubwa ya uteuzi, lakini je, azingatie vitu gani na si tu kuweza kuteuana kupata mlengo wa watu.
Sasa shida yangu Edwin ni moja. Kwa hii ya toleo na hii mfano ukisoma toleo namba 18, hii ndio kidogo picha inaonekana vizuri. Ile ya toleo namba 178 tunapata shida kwamba nimeona taarifa imetoka mitandaoni ya Ridhiwan anasema huyo sio Paulo. Hii sasa kwa hii mfano hii ya toleo namba 179 unatuletea picha ya Paulo kambeba Ridhiwan kwenye gazeti katika ukurasa wa mbele, inakuwa ndio habari picha kuu ya gazeti lako kwa ajili ya kutushawishi sisi wasomaji. Leo sasa ndio mimi nimeona hapa kwamba hawa wako ndani ya kikao cha CCM kambeba, unawatengezea caption ya kuhisi ni hivyo, unakuja kutupa sisi leo. Alafu
Labda tu mimi nizungumze kitu kimoja. Habari haifungwi sana na wakati. Sawa, japokuwa tunajua kwamba wakati mwingine timely, yani kwenda na wakati kunaweza kukafanya habari iweze kutengenezwa vizuri, lakini kama inaibuliwa kwa muda fulani na si kwa muda uliopita, ikawekewa connection. Kwa mfano hapa ni connection ambayo tunaizungumzia. Picha ya kwanza ilikuwa kabla inayodaiwa kwamba Makonda pamoja na Ridhiwani ilikuwa ni kabla ya uteuzi, lakini picha ya pili ambayo sasa hiyo sina shaka huyo ni Makonda na ni Ridhiwani. Makonda amembeba mkuu wa wilaya Kinondoni, amembeba mbunge wa Chalinze Ridhiwani. Hatuna mashaka nayo hiyo. Sasa historia ya connection ya picha ya kwanza kama daraja kwamba ilikuwa inamaanisha nini, ukweli wake huenda ukabebwa na sehemu ya pili ikaletwa kwa sasa, bado inabeba maudhui yale yale kwamba kilichotokea nyuma kwa mtu kama Makonda ambaye yeye ni mkuu wa wilaya wa sasa, kwa umachachari wake, kwa jinsi watu walivyo na umaarufu wake, hata kama alifanya kitu tendo fulani kwa muda uliopita, lakini sasa anatakiwa au ana nafasi ya kujadiliwa vile vile.
shida naiona hapa, nakuja kwako Martin. Ukisoma ukitazama hili gazeti kwa mfano toleo namba 179, nimeona picha inayomhusu picha ya Paulo Makonda mkuu wa wilaya na Ridhiwani. Huku juu ameandika ni bebe ushapata ulaji. Alafu chini caption inasema Paulo Makonda akimbeba mtoto aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete Ridhiwani. Hii ilikuwa miezi michache baada ya baba yake kumteua kuwa mkuu wa wilaya. Napata shida kidogo. Mara nyingi mimi huwa nadhani unapotupa picha basi tutapata na story ule ndani tupate ufafanuzi zaidi. Lakini hii imetengenezwa picha, imewekewa kichwa cha habari juu, alafu imewekewa caption ya maelezo yake chini bila habari ufafanuzi kuhusu hii picha. Nikaanza kupata shida. Kwa nini? Na kuna kitu gani ambacho leo mazingira yapi ya kistori yanakusababisha uende katika maktaba alafu tulete, kwa sababu hii ni picha ya maktaba, uende maktaba uilete hii picha. Kuna mazingira gani yapo sasa hivi ya kutusababisha kututafutia picha ya maktaba ya Paulo Makonda na Ridhiwani? Martin.
Mimi naomba nijikite kuangalia katika dhana ya afya ya picha hizi mbili kwa walaji wetu wa habari, jinsi ambavyo imeweza kufikia kwa namna moja ama nyingine. Ukitazama picha ya kwanza na ukitazama picha ya pili ya gazeti la Mawio ambalo limetoka juma hili, picha ya kwanza inaonekana mtu akimfunga mwenzake kamba za viatu. Picha ya pili inaonekana mmoja amembeba mwenzake na maelezo jinsi ambavyo ameweza kutolewa. Unajiuliza, inapelekwa habari hii kwa walaji ili iweje?
Ndio.
Ama unataka picha hii ina afya kwa maana kwamba unaipeleka, je, ni public interest ama ina personal interest? Kwa hiyo kuna dhana mbili hapa ambazo unatakiwa uweze kuziangalia hapa ili kuweza kuangalia picha hizi unapokuwa unazipeleka mwandishi ama chombo cha habari kwa kinakuwa kimelenga nini. Je, picha ya kwanza na picha ya pili imekuja kwa wakati gani? Ikumbukwe kwamba picha ya kwanza na picha ya pili zinatokea wakati kwa na wafuatilizi wa Mwamba kuna vitu ambavyo ukivisoma vinaathiri chombo moja kwa moja. Mathalani ikatokea Bwana Soko anaandikia gazeti A na Bwana Bulendu unafanya kazi katika nyingine, si ndivyo? Mkaingia nyinyi wawili katika mtafaruku, mmoja yupo katika chombo na mmoja yupo katika idara. Kwa mmoja anaweza akatumia Nafasi aliyokuwa nayo katika kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine anatumia chombo chake kuweza kupenyeza ajenda zake na kuwaacha watu wengine katika maswali. Je, picha hii imekuja kwa sababu kuna tukio ambalo linamhusisha Saidi Kubenea ambaye naye ni mmoja kati ya waandishi katika gazeti la Mawio ambaye hivi karibuni ameingia katika mtafaruku na Paul Makonda na kufikishana katika kizimba na kesi ambayo inataraji kuendelea.